Kwa majina naitwa Mhifadhi daraja la pili Maajabu Juma Mbogo. Ni afisa utalii katika pori la akiba Liparamba. Pori la akiba Liparamba linapatikana katika wilaya ya Nyasa, lakini imepakana na wilaya ya Mbinga na Songea vijijini. Liparamba ni neno la Kimatengo ambalo maana yake ni mbuzi mawe ama Cliff Spring. Pori lina ukubwa wa kilomita za mraba 571 na lilianzishwa mwaka 2000 na litangazwa katika gazeti la serikali, likapewa GN namba 289 tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2000. Pori hili lina uoto wa asili wa miti jamii ya miombo sehemu kubwa, lakini kuna sehemu ndogo ambayo imetawaliwa na miti jamii ya misuku. Pori lina wanyama wengi wanaopatikana katika ukanda wa kitropiki, ikiwepo wanyama wanaokula nyasi ambao kuna tembo, nyati, pofu, parahara, kuro, kuna viboko, kuna mbawala, nsia, lakini pia kuna wanyama wanaokula nyama ambao ni chui, fisi, simba. Pori pia lina wanyama watambaao kwa maana ya mamba, nyoka, kuna nyoka jamii ya cobra, vifutu, moma, nyoka jamii ya mamba kwa maana ya green na black mamba. Pori pia lina ndege wa aina tofauti wazuri kama purple crested turaco, kuna African olive pigeon, tuna helmeted guinea fowls, tuna kori bustard. Pori pia lina vivutio vingi vya aina tofauti ukiachana na wanyama, lakini kuna mito mingi, kuna mito takriban mito 25 hivi, mito mikubwa ambayo inatiririsha maji kuelekea mto Ruvuma. Lakini pia kuna maporomoko makubwa na mazuri ambako kwa mto Ruvuma maporomoko sema mazuri yanapatikana katika pori la akiba Liparamba. Upo mto ambao unatiririsha maji na kutengeneza ramani ya Afrika. Ukiuona ni kama vile ramani ya Afrika, lakini ni mto umepita umetengeneza hiyo kwenye miamba. Tuna rock garden ambazo zina feature tofauti tofauti nzuri. Kwa mfano kuna mwamba umejitengeneza shepu ya jiwe bata, na ukiangalia utaona kabisa mdomo, mkia, miguu, utaona macho kama bata alivyo. Kuna miamba ambayo imejitengeneza feature ya boti zile zitumiwa karne ya 18, zitumiwa na wakoloni, mashua. Liparamba pia ni eneo ambalo tembo wanahamia kwa ajili ya kutafuta usalama wao. Kama labda anakuwa wamesumbuliwa sumbuliwa upande wa, maana pori liko mpakani. Kwa hiyo wakiwa wamesumbuliwa upande wa pili, wanaona sehemu yao salama kuja kuishi ni Liparamba. Kwa hiyo tembo wetu huwa kwa kawaida ni migratory, wanakuja na kurudi nchi jirani ya Msumbiji. Lakini wakija kwa maana ya refugees kama wakimbizi, unakuta wanakaa hata mwaka miaka miwili hawajatoka kwenda kurudi Msumbiji. Pori la akiba Liparamba linafikika kutokea Dar es Salaam. Kuna namna mbili. Kuna ndege ambako mpaka Songea, ukifika Songea kuja Mbinga ni kilomita 100. Kutoka Mbinga mpaka kufika kwenye main gate ni kilomita 43. Lakini pia unaweza ukatumia barabara kutoka Dar es Salaam ambako mpaka Songea ni kilomita 997, tuseme almost 1000, na kutoka pale Songea mpaka Mbinga ni kilomita 100. Kama nilivyotangulia kusema, pori lina uoto asili wa miombo na wanyama wengi wanaopatikana katika ukanda huu wa kitropiki. Kwa hiyo linatoa fursa pia kwa watafiti kuja kufanya utafiti, kwa hiyo tunawakaribisha.
Napenda kuwakaribisha katika pori la akiba ya Liparamba. Hapa tuko katika eneo la bwawa la Mkuyu ambao ni eneo maarufu kwa ajili ya shughuli za camping. Eneo hili linakidhi mahitaji yote ya camping, linampa nafasi mgeni ya kupata maji, lakini pia kupitia katika bwawa la Mkuyu na mto ambao unakatisha. Lakini pori la akiba la Liparamba kwa ujumla limekuwa na faida mbalimbali kwa wakazi wa eneo la vijiji vinavyolisuzunguka, lakini pia na wilaya pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa faida za kiikolojia, pori la Liparamba limekuwa likisaidia wakazi wa vijiji vinavyozunguka kuweza kujihakikishia mvua za kutosha, kwa sababu kama tulivyoona hapo awali, pori letu limetawaliwa na misitu minene pamoja na vichaka vichache. Lakini pia pori letu limeweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuingiza mapato katika serikali kupitia shughuli za kitalii. Tunapenda Kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania hasa wanaoishi nyanda za kusini kuweza kutembelea pori letu la akiba la Lipalamba.